Isome vile ilivyo, ikamilike namna ilivyo. Umefika mwalimu?
Filomena.
Filomena.
Hii kitabu kidogo kweli hata mimi kimenipotea.
Kabla ya Waebrania.
Ndio hiyo.
Kabla ya Waebrania Filomena ako hapo.
Kabla ya Waibrania.
Naam mwalimu.
Nimeipata.
Ehe.
Ni Filimoni.
Filomeni.
Ehe.
Ngapi?
1:10.
1:10.
Ndio.
Inasema hivi:
Wakristo na Waislamu sikizeni andiko hilo, ndio.
nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu
Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu
niliyemzaa katika vifungo.
niliyemzaa katika vifungo. Mwalimu akasema niliyemzaa katika viungo. Sasa swali, tukuelewe vipi wewe? Alafu akaongeza akasema kwamba Paulo ni mara mbili, ume na kike. Hilo andiko lilete.
Hiyo ni maneno yake ya mdomo. Hapa mwalimu, sikia tena wanang'ang'ana kwenye viungo. Viungo si ukuje usome hapa.
Soma tena mwalimu.
Wacha nimrudie.
Naam.
Hawa watu wana matatizo bwana.
Afadhali tufundishe hiyo, tukae chini waelewe. Soma.
Ndio naona kila siku msikitini hawatoki. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo.
Nakusihi. Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Katika vifungo. Wakati alikuwa amefungwa, si kwamba katika viungo.
Tena hata Ibrahimu amewazaa. Sijui hata Ibrahimu naye ako na vifungo.
Sijaelewa. Siwaelewi.
Yaani
Muhammad kwenye Qur'ani anasema wake wa Muhammad ni mama zenu nyinyi Waislamu. Wewe mama yako ni Fatuma ama ni Aisha wewe? Ulikuwa akakuzaa?
alafu ni watoto wa Ibrahimu. Sijui Ibrahimu naye aliwazaa aje.
Uislamu ni balaa.
Yaani ni elimu kidogo.
Uislamu mwalimu ni mfano wa mtu aliyenyoa kipara kama hiki cha kwangu na akabeba gunia la misumari kwa kichwa. Ndio Uislamu.
Yaani Uislamu ni kama kupata accident.
Akasema hivi mwalimu, huyu jamaa anachekesha. Akasema eti Paulo jina lake alipokuwa anaitwa Sauli, kisha likageuka likakuwa Paulo. Akasema hivi linamaanisha preaching against universal law. Swali, hiyo jambo umetoa kwa kitabu gani? Hadithi ama Biblia? Ulete hapo, si mambo ya kwako. Maana tukianza kutafuta pia ya Muhammad, M inaanza na M, tutaanza na mada. D ya mwisho inamaliza na devil worshiper. Hapo itakuwaje? Sijui unanielewa wewe. Wacha kuinua mikono, mwalimu wako alitoa Paulo. Kuna jamaa pale anaona raha duniani anafanya mikono hivi. Umekuwa
Hapa kuna mtu atabatizwa hivi karibuni huyu hapo hapo.
usije ukazungumza jambo ambalo halipo, utachekwa peupe. Mwalimu akakuja kata.
Naam.
Watu ni waajabu sana, mimi nawashangaa sana. Akasoma kitabu akasema hivi, Yohana 8:44.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Sasa sikujua alikuwa anakusudia kina nani. Eti ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na alafu anaongea akituangalia hapa. Sisi si wa Ibilisi bwana. Na tamaa za baba yenu ndio alikuwa muuaji tangu mwanzo. Swali, wauaji akina nani? Maana ukipenda kwenda staili hiyo, hata sisi tutakwenda hivyo. Nisomee sura ya 9 aya 111 Qur'ani. Suratul Tauba haina bismillah.
Yaani
Ilijua kuna hatari hapa, haikuweka bismillah.
ati yule ambaye baba yake ni Ibilisi ni muuaji, eh?
Ndio huyo msikie.
Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao.
Mwenyezi Mungu. Ehe. Safi. Ndio.
Watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini ili na yeye awape pepo.
Ehe. Ndio. Endelea. Safi.
Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Wanaua, wanaua na wanauawa.
Wanaua. Ehe. Sasa ungeangalia huko kwanza ndio uendelee.
Hawa wanaua.
Si kuja pande pande, kuja namna hii bwana.
Wanaua.
Utachekwa bwana.
Hatari sana.
Hatari sana. Akasoma mwalimu
Tutawachunga sana hawa watu kumbe.
12:7 kitabu cha Wakorintho wa pili.
Inasema hivi.
Alafu nimemshangaa mwalimu anasema Paulo si mtume. Alafu anateleza tena anatoka katika Waefeso eti Paulo anatabiri Muhammad. Inna lillahi.
Yaani yule ambaye si mtume anataka amtabirie Muhammad.
Alafu hiyo ni kali sana, sijawahi sikia tangu nizaliwe.
Inasema ili nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Ndio. Ehe. Ndio. Nalipewa mwiba Ndio. Wa nani? Mwalimu wake msomaji akasema kwamba ni mjumbe, Paulo ni mjumbe wa shetani. Andiko lisemi hivyo. Mwiba alipewa katika mwili, mjumbe.
Wa shetani ili Ehe.
ili anipige.
Hiyo ndio maana Biblia inasoma hivyo, ili anipige. Mwiba ndio alipatiwa katika mwili. Sasa mjumbe wa shetani kutoka na hiyo muktadha, mwalimu wangu, mjumbe wa shetani ni nani?
Naam,
Mwalimu, unanielewa?
mimi nipo.
Mayunga page 702,
Mayunga,
kurasa wa 702.
mjumbe wa shetani.
Ili ukuje hapa upinge useme huyu si mjumbe wa shetani.
Riwaya ya Abu Laila anaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad
Ehe. Ehe. Safi. Nani? Sallallahu alaihi wasallama.
SAW alikuwa
Ndio. Na nani? Nani?
na shetani alipozaliwa.
Kwa hiyo Muhammad alikuwa na shetani, amezaliwa na rudi ukurasa wa 702.
Inasema katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni wametaja
Ndio. Ehe. Ya Kisuni na yeye ametaja hapa sijui SDA sijui nini. Hapa hakuna madhehebu. Ukitaka utakuja kuangalia Shia, Ahmadiyya, Sunni, gani Muislamu wa kweli?
tena yao ni madhehebu 72 na ingine inaenda motoni na baki moja, sijui kama ni yao ama ni gani.
Huenda.
Nasema hivi, hiyo tutaangalia baadaye.
Ndio.
Nasema hivi, katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa akatolewa shetani mara nne,
Safi. Ehe. Safi. Wametaja nini? Ndio. Alifanywa operation mara ngapi? Kwa hivyo Muhammad anapelekwa theater kila wakati anatolewa shetani.
anarudi tena mara nne. Mara ya kwanza Mtume akiwa katika umri wa miaka 3.
Ndio. Hiyo ni ya kwanza, ukisoma utapata ya pili na ya tatu na ya nne. Ilipofika ya nne, aliamua akaona hii kupasuliwa pasuliwa kila saa kutaniletea balaa, akaamua kufanya kitu fulani. Ukurasa 20, asili ya majini mwalimu.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakuweza kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ehe.
Ni Mtume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu akawa Muislamu. Takbir.
Hata inawezekana amekalia hapa hapa kwa kiti moja hapa.
Tunaona kuna kiti hakina mtu pale, huenda yuko hapo mjomba. Mwalimu, mimi nazidi Warumi 3:7.
Naam. Warumi 3:7 inasema hivi,
Ehe. Mwalimu, kabla Warumi 3:7 akasema eti watu wote wainue mikono. Eti kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote. Si hawa watu. Unajua ukifundisha watu watadhani ni hawa. Ama Wakristo mnaonaje? Watu watadhani ni nyinyi, lakini sio ninyi. Sikizeni, hawa watu ni akina nani? 46:29, nipe habari.
na wakumbushe tulipowaletea kundi la majini
Ndio. Lilikuja kundi sijui ni milioni ama ni ngapi, kufanya nini?
kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, nyamazeni, msikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Ehe. Naam. Ndio. Safi.
Na alipokwisha kusomwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Ehe. Majini walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Mtume kama alivyopelekwa
Endelea. Endelea ukurasa hiyo 28.
wakasema, enyi watu,
Wakasema sasa majini wanarudi kwa majini wenzao wanaosema enyi watu.
hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa.
Kwa hivyo majini wale watu ambao mwalimu alikuwa anazungumzia ni majini, sio hawa watu.
Tena hawa majini hata hawajui Kenya wanasema tu wamesikia Qur'ani imeteremka baada ya Musa. Uongo kabisa.
Mwalimu, nina dakika moja. Alitoa 15:7 kitabu cha Mathayo 15:7 akasema kwamba wanafiki eti wanafanya sijui wanafanya, lakini kwa bahati mbaya hukuelewa wanafiki ni akina nani. Wanafiki ndio hawa 63:1 Qur'ani.
61
3:1, 63:1.
63:1 inasema 63
Ehe. Ndio. Kumepatikana mwenyekiti wa pili wa dharura. Inasema mimi mwenyekiti hajaniambia ninyamaze, kwa hivyo ehe.
inasema hivi, wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia kuwa,
Usema subiri kidogo. Wangapi wanasema Muhammad ni mtume hapa? Aha, soma vitu.
wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia kuwa yakini wewe ni mtume.
Ndio. Usema nini? Ndio. Ehe. Kwa hivyo wanafiki ndio wanasema Muhammad ni mtume.
Na sisi wanafiki hatuwezi.
Hao ndio mlikuwa mnaonywa kwao. Sisi si wanafiki, tunasema Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Paulo ndiye mtume. Njoni kwa Yesu Kristo.
Muda wako umeisha.
Haya mwenyekiti.